This evening nimewaletea maji. Kuna wenzetu wa Dewdrop wametupa maji, nafikiri yatatutosha. Tumeleta, nitatoa kwa maana kila kijana watatu wapewe lile dumu la lita 19. Sawa, eh? Ambazo na imani kwa siku hizo tatu zilizobakia na vikombe pia, kila mtu nitampa kikombe chake, atajua mwenyewe atakapokitunza. Sawa, eh? Kwa hiyo wenzetu wale Dewdrop wametusaidia, lakini kuna wenzetu TANROADS pia wametusaidia mchele kilo 300. Sasa kwa kuwa wako wachache, kwa maana 90 na kilo 100 zinaliwa na watu 400. Sawa, eh? So you can balance. Sawa? Ninyi wenyewe mtaona namna ya kubalance hizo. Sawa, eh? Kwa kilo 301 pale. Tafadhali kama wako watu waanze kushusha maji alafu washushe na ule mchele. Ninyi wenyewe mtajua mnavyohifadhi. Sawa, eh? Lakini maji ningependa kwamba tukitoa wanajua bwana sisi watatu la kwetu ila hapa. Sawa, eh? Sisi watatu la kwetu ila hapa. Si mnayo mengine yale ya jana? Bado mnayo? Yameisha? Maji wanakunywa sana wa jamaa. Tuone kama tutakuwa bado wapo, tukiona hata hilo wamemaliza ndani ya siku moja, siku mbili.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa msaada aliotuwezesha kwa kutafuta nguvu kazi kutoka kwenye jeshi, kambi ya Jeshi la Wananchi iliyopo, Jeshi la Kujenga Taifa iliyopo hapa Sumbawanga, kwa maana ya kambi ya Rua. Vijana wa kutoka JKT ambao wamekuja kutoka juzi na jana wametusaidia kwa sehemu kubwa ya kufanya kazi za mikono ambazo zilikuwa zipo katika maeneo hatarishi, hasa eneo la mto wa Lwanji. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba sehemu kubwa ya kazi imekamilika, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kujaza mifuko ya mchanga na kuzuia mto usiendelee kukata tuta la barabara. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa, mbali na nguvu kazi ambayo umetusaidia, pia umetusaidia kupata chakula kwa ajili ya hawa vijana kutoka kambi ya JKT. Umetusaidia, tumepata chakula, mchele kilo 300, tumepata maji madumu 60 ya lita 19, pamoja na misaada ya magodoro, vyandarua, ikiwa pamoja na sehemu ambapo wanalala. Tunakushukuru sana Mheshimiwa.
Kwa majina anaitwa Kinyuku Nyamagatara Waheke, kaimu afisa tarafa ya Mto Isa. Ofisi ya mkuu wa wilaya kushirikiana na TANROADS wamefika wakiwa na vifaa vyao. Katika hatua za awali, mkuu wa wilaya amekuja na kikosi cha JKT ambapo wamesaidia katika nguvu kazi kutokana na changamoto za mazingira yetu ili kuweza kusaidiana na mainjinia wa TANROADS. Kwa hiyo nipongeze ofisi ya mkuu wa wilaya kwa juhudi zake, lakini pia wamejitahidi kutuletea misaada mbalimbali ikiwemo maji, vyakula ili kuweza kuwawezesha vijana wa JKT kuweza kusaidia kumaliza changamoto za mahitaji mbalimbali katika mazingira yetu. Tuiombe serikali iweze kutusaidia kwa haraka ili kuweza kutatua hizi changamoto ili wananchi waweze kupata mawasiliano, kwani imeathiri miundombinu ya maji, imeathiri miundombinu ya mawasiliano, lakini pia imeathiri miundombinu ya barabara, madaraja. Kwa hiyo niombe serikali itusaidie kwa haraka kama ambavyo wameanza hatua za awali.